Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in radiyallahu ta'ala anhum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Popote pale ndugu zangu, Waislamu wenzangu, mtakapokuwa mnanifuatilia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mmeamka salama, na sisi hapa kwetu alhamdulillah tuko salama katika mji wa Tanzania, Dar es Salaam. Kwetu ikiwa ni jioni, tumemaliza kusali salatu al-asr alhamdulillah. Leo tutakuwa katika mazungumzo yetu ya leo, na tukiwa katika mwezi unaokaribia kuzaliwa mwezi aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupo katika mwezi wa mfungo sita. Na mwezi wa mfungo sita ni nadhani itakuwa ni baada ya wiki moja na nusu. Ni vizuri tumjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad ni nani kwanza? Ni vizuri unapotaka kumjua mtu lazima kwanza uwe umeijua nasaba yake, na ndiyo Uislamu unavyotufundisha. Tutamsoma Mtume nasaba yake, kisha baada ya hapo tutamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kwa nini tumeanza na nasaba ya Mtume, na tutaangalia kwa nini faida ya Muislamu anatakiwa aijue nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam jina lake anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf. Riwaya nyingine katika watu wa sira wengine wanasema ni Abd Munaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihri ibn Malik ibn Nadri ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan ibn Ismail ibn Ibrahim alayhi salam. Hii ndio nasaba ya Mtume, hatimaye inakwenda kuanguka kwa mzee Ibrahim alayhi salam. Sasa baada ya kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni vizuri Muislamu anatakiwa sasa aweze kujua kwamba kwa nini tunamjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na faida ya kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kila Muislamu
Naam, ndugu zangu Waislamu, samahani, naona simu ya Sheikh imetoka kwenye line. Basi insha Allah Mwenyezi Mungu akitujalia, tunajaribu kumrejesha kwenye line za simu. Tutakaporejea tutaendelea moja kwa moja kupeperusha darasa lake insha Allahu taala.
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة
wa ubabani kwake. Na ukija kwa upande wa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, upande wa mama yake Mtume, jina lake mama yake mzazi anaitwa Amina, Amina bintu Wahab, Wahab ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab ibn Murra.
أوتوا.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama, yani nasaba ya Mtume mzee Abdu Manaf anakuja moja kwa moja vile vile kukutana kwenye nasaba ya mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika moja ya mambo ambayo tumeyasahau sisi Waislamu ni lazima tuyafahamu. Mama yake baba yake Mtume, tuseme bibi yake Mtume mzaa baba yake alikuwa anaitwa Fatima binti Umar Makhzumia, na bibi yake mzaa mama yake Mtume alikuwa anaitwa Burra bintu Abdul Uzza ibn Uthman ibn Abd Dar ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra. Kwa hiyo katika moja ya majina ambayo nadhani kama Waislamu tungeyapenda kuyatangaza tunapopata watoto wa kike, hili ni jina naliona ni zuri sana, limependeza. Utakapoulizwa sema hili ni jina la bibi yake mzaa mama yake Mtume. Bibi yake mzaa mama yake Mtume alikuwa anaitwa Burra. Kwa hiyo tuwaite watoto wetu wa kike. Kwa hiyo kama kuna ukhti yoyote ambaye yupo labda katika kusubiria subiria, basi hili ni jina zuri ambalo anaweza akamwita mtoto wa kike anaitwa Burra. Ukiulizwa Burra maana yake nini, sema ni bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, karibu na eneo katika nyumba ya mzee Abu Talib. Na nitapozungumza mimi na nyinyi hivi sasa mnaonisikiliza, wasikilizaji wenzangu, Waislamu wenzangu, popote pale mlipo duniani, ni kwamba nyumbani kwao Mtume hivi sasa, ile nyumba ya mzee Abdul Muttalib alikozaliwa Mtume, ile nyumba bado ipo na mpaka sasa ipo, na alhamdulillah hija iliyokwisha hii nimekwenda, nimefika pale, na mwaka juzi nilikwenda Umra pamoja na group, mimi nikiwa kama sheikh niliwaongoza, na alhamdulillah nilifanikiwa mpaka kuingia mle ndani alimozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika moja ya mambo ambayo sintoyasahau katika historia ya maisha yangu ni kufanikiwa kuingia nyumbani kwao alikozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni historia kwangu, sihitaji kuingia katika ikulu ya aina yoyote duniani zaidi ya kuingia pale kama fahari naiona pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii nyumba bado ipo na mara ya mwisho imefanyiwa ukarabati mwaka 1953 mwaka usio wa Kiislamu, ambayo ni sawa na mwaka 1433. Hiyo ni kwa upande wa mamani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kwa nini tumetaka kuijua nasaba ya Mtume? Hili ni swali ambalo kila Muislamu lazima alijue. Kwa nini watu wengi hivi sasa tunataka kujua nasaba, kwa mfano ya mastar, masuperstar wa duniani? Kwa mfano mtu anataka kujua nasaba ya wachezaji wa Real Madrid au Liverpool au Man U au kwa nini? Kwa nini hatuwezi kuwa Muislamu akaweka msisitizo na muda kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa hapa tunarejea maneno wanachuoni wanasema, al-ilmu binasabi nabii, kuijua elimu ya Mtume minal imani, ni miongoni mwa sehemu ya imani ya Muislamu. Anna min arkani al-iman, miongoni mwa nguzo za iman, al-imanu birrusul, ni kuwaamini mitume wote kwamba ni mitume wa Mwenyezi Mungu, wa a'dhamuhum, na mtukufu wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni Mtume Muhammad. Wadukhulu fi lislam, na Muislamu anapoingia katika Uislamu, anapotoa shahada lazima aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo Uislamu wa mtu huwa haukamiliki, na hata katika sala zetu zote za sunna za faradhi huwa hazikamiliki mpaka tuwe tumetaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kujua nasaba ya Mtume ni sehemu ya imani. Wal imanu bin nabii, na kumwamini Mtume maana yake ni nini? Yashmulu tasdiquhu, inachukua kumwamini Mtume sana fima aliyoeleza, lazima uyaamini. Wa ta'atuhu fima amar, na kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yote aliyoamrisha, na kuyaacha yote aliyoyakataza na kuyakemea. Kwa ina maana hii ni sehemu ya imani. Kwa hiyo kujua nasaba ya Mtume yashmulu ismahu, kulijua jina lake, nasaba yake, sifa yake, tabia yake na mwenendo wake. Hapa kuna baadhi ya wanachuoni wanasema inna min ajabil ajab, mambo ya ajabu. Waislamu wenzangu, wasikilizaji sasa hii halaka, katika mambo ya dunia, anna kathira min shabab al-umma, sehemu ya vijana wengi wa Islam duniani kwa
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tunaomba tena radhi, naona simu ya laini ya simu ya Sheikh imetoka kwenye mitambo yetu, basi tutajaribu tena kumuunga tena kwenye laini hizi za simu ala akituwezesha insha Allah. Tunakuombeni kuzidi kufanya subira hadi Sheikh atakapojumuika nasi mara nyingine tena insha Allah.
Kwamba katika moja ya maajabu ni kwamba shababul umma, vijana wa Kiislamu, yuridu an ya'rifa ta'ama alladhi yufaddiluhu wal alwan allati yuhibbuha wal malabis allati yaktaniha. Yani unamkuta Muislamu au kijana wa Kiislamu anataka kujua mchezaji huyu anakula nini, nguo anazopenda kuvaa zimetengenezwa na kampuni gani. Lakini wa fil muqabil idha sa'altaha an nabihi, ukimuuliza Muislamu kuhusu mtume wako ni nani, fala tarahu ya'rifu anhu shay'a, utamkuta kwamba hajui chochote kuhusu mtume, bal qad yakunu la ya'rifu ismahu wala nasabahu wala baladahu. Unaweza kumkuta Muislamu, kuna baadhi ya Waislamu hata jina la mtume hajui, hata mtume hajui, na kuna hata hajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Hazm, amma al-fardu fi ilmi an-nasab, ama lazima wa kuijua nasaba, kama almaru, inatakiwa ajue mtu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, Muhammad huyu alladhi ba'athahu Allah ta'ala ila al-jinn wal-ins, ambaye Mwenyezi Mungu amemtuma kwa majini na watu, dini al-Islam, kwamba Muhammad na kutuma kwa wanadamu na kwa majini, nenda kawaambie waufuate Uislamu wa Muhammad ibn Abdullah. Basi lazima tujue kwamba anaitwa Muhammad ni mtoto wa Abdullah al-Qurashi, kutoka katika kabila la Qurashi, Hashimi kutoka kwa Hashim, alladhi kana fi Makkah, wa Makkah wa raha kutoka Madina. Rahimahullah akasema, man shakka fi Muhammadin, yoyote atakayekuwa na shaka kuhusu Mtume Muhammad, huwa Qurashiyun am Yamaniyun am Tamimiyun am Ajamiyun, atakayekuwa na shaka hivi Muhammad, huyu Muhammad ni Quraishi am ni Myamani, ni Tamimi, ni Ajami. Ibn Hazm yeye msimamo mkali akasema fahuwa kafir, akasema huyu ni kafiri, ghairu arif bidini, hajui dini yake, illa an yudhar bishiddati ummati aljahl, huyu atasamehewa kwa labda ujinga umekuwa mwingi, wayatamu an yataallama dhalik, inampasa asome.
Wayalzamu man sahibahu taqlida aidha, inamlazimu yule mtu ambaye aliyekuwa pamoja na huyo ambaye hamjui mtume amfundishe nasaba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno haya nimeyanukuu katika kitabu kinachoitwa Jamharatu Ansab al-Arab ya Ibn Hazm rahimahullah. Kwa hiyo Muislam anatakiwa amjue Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kumjua mtume kuna faida kubwa sana kwa Muislamu. Lazima ajue kwamba yeye ni nani. Lakini sasa nini tunamtafuta mtume kumjua nasaba yake? Na sisi Waislamu lazima ya Mtume Muhammad. Kwanza, sababu ya faida ya nasaba na faida kubwa sana hasa katika dunia. Kwanza, taaruf baina nas, ni kujuana kati ya watu. Kwa mfano, namjua huyu ni Japani, lakini ni Japani wa wapi? Au kwa mfano huyu ni Rwanda, ni Mnyarwanda labda wa wapi? Namjua kwa mfano huyu ni Mrundi, ni Mrundi wa wapi? Namjua huyu ni Mtanzania, huyu ni Mtanzania wapi? Namjua huyu ni Mkenya, ni Mkenya wapi? Namjua huyu ni Mzimbabwe, namjua huyu ni Malawi, namjua huyu ni Mkongo, lakini ni Mkongo wa wapi? Namjua huyu ni Muamani, lakini ni Muamani kutoka kabila gani? Namjua huyu ni Msaudi, ni Msaudi kutoka katika kabila gani? Kwa hiyo taaruf baina nas ni kwamba lazima kujuana. Hikma yake ili mtu asije akajinasibisha ila ghairi abaihi, usijinasibishe kwa baba yake wako, kwa sababu kujuana pia kuna hukumu za kurithiana, pia vile vile hukumu nani walii wa binti anayetakiwa kuolewa katika ndoa na mfano wake. Hii ni faida ya kwanza ya nasaba. Faida ya pili, silatu rahim, lazima kujua udugu kwamba huyu ni mama yangu upande wa babani, kwa mfano huyu ni upande wa babani, huku ni upande wa mamani, huyu ni shangazi yangu, ni dada yake baba yangu, huyu ni babangu mdogo anakutana kwa baba, na huyu anakutana kwa mama, na huyu ni mamangu mdogo, huyu ni bibi yangu mama, huyu ni bibi yangu baba. Kwa hiyo ni kwamba ni silatu rahim, kwa sababu min a'zami alwajibati, ni katika moja ya mambo ya lazima kwa Muislamu kujua nasaba. Ndio maana Allah katika Qur'an katika sura Ar-Ra'd aya 21 mpaka 25 akasema, walladhina yasiluna ma amara Allahu bihi an yusal, ni wale ambao wanaunganisha yale ambayo Allah ameamrisha kuunganisha. Wayakhshawna rabbahum, na wanamhofia Mola wao. Wayakhafuna sua alhisab, na wanahofia adhabu iliyokuwa mbaya siku ya Kiyama. Kwa ni kwamba hapa tunafundishwa kwamba lazima Muislamu awe amefahamu hili katika nasaba. Faida ya pili katika hii nasaba ambayo inakuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi katika Sahih Bukhari, katika Sahih Muslim. Katika Sahih Bukhari hadithi 2067 na katika Sahih Muslim ni hadithi 2557. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi amesimulia Anas ibn Malik Abu Hamza radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah qala man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, Muislamu ambaye anayetaka apate baraka katika kipato chake cha riziki, wa yunsa lahu fi atharihi, na aongezewe baraka katika umri wake, aongezewe umri mrefu, falyasil rahimahu, basi ajitahidi kuunga udugu upande wa ubabani na umamani. Na hii ndiyo inatufundisha kwamba faida ya kujua nasaba. Na ukienda katika hadithi nyingine katika Sunan Tirmidhi hadithi 1979 wasahahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah fi Sahih al-Jami hadithi 2965 qala sallallahu alayhi wasallam, wa huwa hadithun yarwihi Abu Huraira qala sallallahu alayhi wasallam ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum fa inna silata ar-rahimi mahabbatun fil ahli masratun fil mali manfaatu fil athari. Mtume anasema ta'allamu min ansabikum, jitahidini kujua sehemu ya nasaba zenu, ma nasaba ambazo tasiluna bihi arhamakum, zitakuwa ni faida ya kujua ndugu zenu babani umamani. Fa inna silata arrahimi, hakika kuunga ndugu babani au mamani, mahabbatun fil ahli, kuongeza mapenzi na mshikamano katika familia, masratun fil mali, kunaongeza baraka katika kipato, manfaatu fil athari, na kunaongeza baraka katika umri, na kunaongeza hadithun katika Sunan Tirmidhi kama nilivyoeleza. Kwa ina maana hapa tunapata faida kwamba nasaba inamfanya mtu aweze kujua kwamba yeye ni nani, ili asije akafanya kosa na kujua, sababu Ukishamjua kwamba huyu ni shangazi, ina maana ni dada yake baba, atakuwa na haki yake. Ukishamjua kwamba huyu ni bibi mzaa baba, atakuwa na haki yake. Ukishamjua kwamba huyu ni mama mdogo, atakuwa na haki. Ina maana mama mdogo, mama mkubwa anasimama nafasi ya mama. Faida nyingine ni kwamba maharimahu, faida ya kujua nasaba ni kwamba Muislamu lazima ajue nasaba yake, yani kwamba hawa ni mahrim zangu. Kwa sababu gani? Hatta la yatazawaja imra'atan la tahillu lahu wa an ya'rifa man yarithu, ili mtu asije akamuoa mwanamke ambaye ni kwamba haruhusiwi kumuoa, kwa sababu ukienda kumuoa mwanamke ambaye huruhusiwi kumuoa kunapelekea wewe Muislamu kuweza kufanya makosa. Kwa hiyo katika moja ya faida tunazopata katika nasaba ni kwamba tunaijua nasaba na kujiepusha kumuoa mwana. Ndio maana utakuta kwa wale ambao sio Waislamu wanakuwa hawana mwiko, lakini Muislamu ana mwiko. Sasa ambacho ukishamjua kwamba ni dada yako, unakuwa na miko naye, wapi unapotakiwa muangalie. Ukishamjua kwamba huyu ni mwanamke ambaye niko naye hivi. Kwa hiyo katika faida ya nasaba ambako tumetokea kuijua nasaba ya Mtume ni kwamba unajua pia vile vile miiko ambayo aliiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qala Ibn Hazm rahimahullah akasema, wa min al-fardh fi an-nasab, miongoni mwa mambo ya lazima katika nasaba, an ya'rifa al-insanu abahu, Muislamu anatakiwa amjue baba yake hasa ni nani, wa umma, amjue mama yake, wa kullu man yalqahu binasabin, kila anayekutana naye katika nasaba ajue kwamba huyu ni baba yangu, ni kweli amemuoa mama yangu ndoa ya halali, huyu ni mama yangu, ni kweli mama yangu. Na vile vile uweze kuitwa kwa jina la baba aliloku, ambaye ni baba wa ndani ya ndoa. Ndio maana Qur'ani ikasema ud'uuhum liabaihim katika sura ya 33 sura Al-Ahzab aya 4 mpaka aya 5. Ud'uuhum liabaihim, waiteni watoto ima ni wa kike wa kiume kwa majina ya baba zao wa ndoa. Hizi ni faida ambazo tulizotaka kuzijua ili Muislamu aweze kuyafahamu haya, kwa sababu tumetokea katika nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa muhtasari tuziangalie baadhi ya aya katika Qur'an na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba ukishamjua Mtume lazima umwamini, na usipomwamini bado hujamjua Mtume na hujampenda Mtume. Ukija katika Sahihu al-Bukhari katika kitabu al-Iman, babu hubbi ar-rasul min al-iman, wa Muslim fi kitab al-Iman, ni katika Bukhari ni hadithi ya 15 na katika Sahih Muslim ni hadithi ya 45. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hatakuwa na imani ya kweli mmoja wenu, hata akuna ahabba ilayhi, mpaka mimi mtume niwe ni kipenzi kwake zaidi, min walidihi, kuliko wazazi wake, wa waladihi, na watoto wake, wannasu ajma'in, na watu wote. Hadithi hii inatufundisha kwamba ili Muislamu imani yake iwe imekamilika, amtangulize Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mapenzi ya kila kitu, na huwezi kumpenda mtu mpaka umjue. Kwa hiyo kumjua mtu na maana utampenda. Ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah akasema mahabbatullahi wa rasulihi min a'zami alwajibati al-iman, kumpenda Allah na mtume wake ni miongoni mwa mambo muhimu katika imani na ndiyo misingi mikubwa. Akasema bali hiya aslu kullu amali min a'mali al-iman wad-din, kumpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na kumtanguliza katika kila kitu ndiyo asili ya kila kitu katika iman na dini ya Muislamu. Sasa fala iman la yuhib liman lam yuhib ar-rasul, hakuna imani kwa mtu ambaye asiyempenda mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ni hadithi ya kwanza inatuthibitishia kwamba mtume lazima tumpende. Na mtume sallallahu alayhi wasallam ukiangalia katika sura Al-A'raf sura ya 7 aya 158, Allah anasema qul, waambie ewe Muhammad. Kwa faida ya wasikilizaji wangu wa halaka Kiswahili Halaqah, kwa faida ya wasikilizaji wangu katika hii sura Al-A'raf aya 107, Qur'ani ina sura 114, lakini neno qul katika Qur'an katika sura 114 limekaririwa mara 365. Yasalunaka anil ahilla qul, yasalunaka anil yatama qul, yasalunaka an kadha qul, yasalunaka anil mahid. Kwa hiyo ni kwamba limekaririwa qul, isipokuwa sehemu moja Allah ameiondoa qul kwa sababu ni masala ya ibada kati ya mja na Mola wake. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah hakumwambia Muhammad qul, ameondoa wasita kwamba watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Mungu, mtume akaondolewa katikati kwamba niache mimi na mja wangu, itabakia yeye mja wangu ataniomba mimi. Lakini katika masala nyingine ni kwamba imekaririwa qul takriban mara 365. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura Araf sura 7 158 akasema, qul, waambie Muhammad, ya ayuha nasu, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nimetumwa kwenu nyote. Tena mtume Qur'ani ikasema ya ayuha nasu, haikusema ya ayuha al-arab, enyi Waarabu, ya ayuha rumu, enyi wazungu, ya ayuha siniyun, haikusema sio ya ayuha al-afariqa, ya ayuha nasu, enyi watu. Kwa hiyo nasu ni kalimatul jins, kila anayeitwa mtu anatakiwa amkubali mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini sasa hapa tunapata mafundisho kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam ametumwa kwa watu, lakini sasa huyu mtume wenyewe tutamjuaje? Tutamfuataje? Lakini kama hatujamjua lazima tumjue. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Muislamu kuhakikisha analifikisha neno na saba ya mtume katika, yani lazima tujue na tujitahidi hata watoto wetu tukithirishe kuwaita watoto wetu jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani tuwe na watoto wengi wa kiume yaliyojazana kina Muhammad wa kina Muhammad wa kina Muhammad. Na kwa sisi familia zetu za Kiswahili utakuta mtoto wa Kiislamu anaitwa Mudi, ndio Muhammad, wengine anaitwa Muhammad. Hapana, katika document andikwa Muhammad, mwambie kwamba huyu mtoto anaitwa Muhammad. Kwa hiyo tuhakikishe jina la mtume linaitwa kama jinsi lilivyo. Na kwa faida nyingine kwa wanadarasa wangu wa Kiswahili Halaqah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ana majina ambayo yamethibiti katika hadithi sahihi. Katika majina yake kwanza ni Ahmad ambayo ipo katika aya, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Al-Mahi, mahal kufra, amekuja kufuta ukafiri. Mtume anaitwa Al-Hashiru, walimwengu wote watafufuliwa nyuma yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Al-Aqibu. Al-Aqibu maana yake ni kwamba ni mtume wa mwisho, la nabiya baada, hakuna mtume. Jina lingine Al-Muqfi, yani ni akhirul anbiya, mtume wa mwisho. Jina lingine la mtume ni Nabiyu Tauba, jina lingine ni Nabiyu Rahma, jina lingine ni Nabiyu Malhama. Utakapokwenda umra au umekwenda haji katika mji wa Madina, nenda katika geti namba 7. Utakapofika katika geti namba 7 utakuta kumeandikwa majina ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, kuna maelezo ya Kiarabu na maelezo ya Kiingereza. Alafu utakapokwenda katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama, nenda mlango namba 1. Geti na mlango namba 1 unaitwa Babu Salam. Utakapoingia katika Babu Salam, angalia kuliani kwako, kuanzia kuliani kwako yameandikwa majina mawili mawili matatu matatu ya Mtume ambayo takriban yanafika karibuni 90 mpaka kwenda katika Babu Baqi al-Gharqad, pale ambapo ndipo unatoka kushotoni kwako ndio kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kaburi la Abubakar na kaburi la Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo hii ni faida nilikuwa nataka kuitoa ambayo kwa ajili. Kwa hiyo huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika aya mbalimbali ukienda katika sura nyingine, Sura Al-Ahzab aya 45 mpaka 46, Allah anasema ya ayyuhan nabiyyu, ewe mtume, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ewe mtume, ewe mtume, inna arsalnaka, hakika nimekutuma wewe, shahidan, hali ya kuwa uwe shahidi kwa haya ndiyo kutuma, wa mubashiran, na uende ukafikishe habari njema kwa wale watakaokubali utume wako, wa nadhira, na uende kuwaonya wale watakaokataa utume wako. Sasa ndio maana baadhi ya ulama wakasema hivi, walaqad qama an-nabiyyu birrisala khaira qiyamin, hakika mtume alisimama kufikisha ujumbe, fabalagha risalata, akafikisha ujumbe aliyopewa, wa adda al-amanata, na akatekeleza amana aliyopewa, wa nasaha al-ummata, na akawa ameunasihi umma, wajahada fillahi haqqa jihadihi, na akapigania dini ya Mwenyezi Mungu ukweli wa kuipigania, wafataha Allahu bihi, na Mwenyezi Mungu akaleta ushindi kwa juhudi aliyosimamia mtume, ayunan amyan, macho yalikuwa ni mapofu, wa adhanan summan, na masikio yalikuwa ni viziwi, wa quluban ghulfan, na nyoyo zilizokuwa zimefungwa na ukafiri, hatta ja'ala an-nasa ala al-mahajjati al-bayda, Mtume akawaweka watu wapo katika njia iliyokuwa imenyooka. Ni kwa sababu Mtume alisimamia khaira qiyam. Huyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukienda katika hadithi nyingine katika Sahih Bukhari, katika kitabu al-Iman, babu halawati al-iman, ni hadithi ya 16, na katika Sahihi Muslim katika kitabu al-Iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, hadithi amesimulia Anas, qala sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu yatakapokuwa anayo Muislamu basi huwa anapata ladha ya imani katika maisha yake. Ya kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwa, ni kwamba Allah na mtume hawa wana nafasi kubwa katika maisha ya huyu Muislamu kuliko vitu vingine. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a, ampende mtu, la yuhibbuhu illa lillah, hampendi yule mtu isipokuwa kwa ajili ya Allah. Na maana anampenda kwa ajili ya Uislamu, kwa ajili ya matendo mema, ana mwenendo mwema, anampenda kwa ajili ya Allah. Wa an yakraha an yauda fil kufri, jambo la tatu, achukie kurejea katika ukafiri au katika mambo aliyokuwa akiyafanya mabaya, kama yakrahu an yuqdhafa fi nar, kama vile anavyochukia kutupwa katika moto. Kwa ina maana haya ndiyo yanayomfanya mtu atakuwa amepata imani. Kwa hiyo hapa tunatakiwa sisi Waislamu tusimame katika haya. Ukienda Ali Imran 3:31 anasema, qul, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi fattabi'uni, kwanza nifateni mimi mtume ninayoyasema, yuhibbukumullah, Allah atakupenda. Qala Imam Ibn Kathir Abu al-Fida ad-Dimashqi ash-Shafi'i rahimahullah, Ibn Kathir alipoitafsiri aya hii ya 31 katika surat Ali Imran, qala rahimahullah, hadhihi al-ayatu al-karima hakimatun ala kulli man idda'a mahabbata Allah. Aya hii tukufu inahukumu kwa kila yeyote anayedai kumpenda Mwenyezi Mungu, walaisa huwa ala tariqati muhammadiyya, lakini haipo katika njia ya mtume. Yani mtu anaweza akasema mimi ninampenda mtume, lakini Muislamu haonyeshi. Kwa mfano, Muislamu ambaye hasali anaacha kusali kwa makusudi. Muislamu ambaye labda mwanamke anatembea bila kujistiri, lakini anasema mimi ni Muislamu. Ibn Kathir anasema hii aya inamhukumu kila mtu ambaye anayedai kwamba anampenda Allah, walaisa huwa ala tariqati almuhammadiyya fa innahu kadhibun fi da'wa, huyu ni muongo katika madai yake, fi nafsi al-amri, katika hili jambo, hatta yattabi'a ash-shar'a al-muhammadi, mpaka afate mafundisho ya mtume. Walaisa wad-dinu an-nabawi, na dini ya mtume, fi jamii aqwalihi wa af'ali, aiweke katika maneno yake na matendo yake. Qala al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah wa ghayruhu min as-salaf. Imam al-Hasan al-Basri katika kibaru tabi'in na masalafu wengine wakasema, za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah, walidai watu kwamba wao wanampenda Allah. Fatalahum Allah bihadhihi al-aya, Allah akawapa mtihani kwa aya hii. Qul, waambie Muhammad, hao wanadai kwamba wanampenda Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa mnadai mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifateni mimi mtume, yuhibbukum Allah, Allah atakupendeni, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu, wallahu ghafurun rahim, Allah msamehevu wa madhambi, tutakuwa tumeleta toba, na Allah ni mwenye huruma katika kwa waja wake. قال العلماء: والمقصود أن تحقيق محبة النبي لها آثار وعلامات تظهر على صاحبها في أقواله وأفعاله وسلوكه وتصرفاته. Wanasema wanachuoni kwamba ili kuthibitisha mapenzi ya mtume kunakuwa kuna athari na kunakuwa kuna alama ambazo zinajionyesha kwa yule mtu ambaye anayedai kumpenda mtume, maneno yake, matendo yake, maisha yake, maingiliano yake na watu. Kwa mfano, Muislamu ambaye analia kwa mkono wa kushoto kwa mfano, lakini anasema mimi nampenda mtume, tunasema kwamba hapana, bado hujaanza kumpenda mtume, hebu tumia mkono wako wa kulia. Muislamu ambaye anaweza akakaa wiki nzima, anaweza yani wiki nzima hajawahi kusema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allahumma salli, hajapata kumsalia hata kwa mwezi mzima mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu tunasema bado. Kwa ina maana kumpenda mtume ni katika yale matendo ambayo tunatakiwa kuyafanya ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tunatakiwa Hebu nimalizie namna gani wenzetu walivyomjua mtume baada ya kumjua na namna gani walivyompenda. Tuangalie masahaba namna walivyokuwa wamefanya. Raa Urwa ibn Mas'ud hala sahabati ma'a nabii. Kuna huyu Urwa ibn Mas'ud kabla ya kusilimu kwake aliona masahaba walivyokuwa na mtume. Lamma jaa lilmufawadhati fi sulh al-Hudaybiyah, alipokuja katika kufanya mazungumzo katika mkataba wa sulh al-Hudaybiyah, huyu Urwa aliwaona masahaba namna walivyokuwa wanampenda mtume, namna walivyokuwa wanampenda mtume, wanamuenzi mtume. Farajaa ila qaumihi, akarudi kule kwa wenzake, wasifan ma raa, akaenda kuelezea, jamani, huyu mtume mimi nilimtuma kama balozi, sawa, kama waziri wa mambo ya nchi za nje, nimekuta wale wafuasi wake namna wanavyompenda na kumheshimu. Alisema nini? Akasema, ai qaum, enyi watu, wallahi na hapa kwa jina la Mungu, laqad wafattu ala almuluk, nimepata kwenda katika maikulu ya wafalme mbalimbali. Wa wafattu ala Kaisar, nimekwenda kwa Kaisar wa Kisra na mfalme Kisra, wa Najashi, na nimekwenda kwa Najashi. Wallahi, huko kote nimefika katika hizo ikulu, wallahi in raaitu qat man yu'azzimuhu ashabu, katika watu ambao nimewakuta ambao wanatukuzwa wanaheshimiwa daraja ya juu na kupendwa sana na watu wake, ma yu'azzimu ashaba Muhammadin Muhammadan, kama vile masahaba wa mtume namna wanavyompenda mtume. Wallahi, huyu Urwa anazidi kuwaambia sasa, intanakhama nukhama, kama atatema mate, illa waqa'at fi kaffi rajul minhu, mtume akitema mate basi yanaweza yakadondoka katika kiganja cha mtu anayadaka. Fadalaka biha wajhahu wa jilda, anaweza akajipaka uso wake na mwilini mwake. Wa idha amarahum, mtume huyo niliyemuona kwa hao jamaa zake akiwaamrisha jambo, ibtadaru amrahu, wanalikimbilia ile amri yake na kuitekeleza. Wa idha tawaddaa, na anapotawadha huyo mtume nilivyomkuta kwa masahaba wake, kadu yaktatiluna ala wuduihi, walikuwa wanakaribia hata kugombea ule, yani maji yake, yale maji yenyewe, ala wuduihi, maji yake ya kutawadhia. Wa idha takallama, na anapoongea mbele yao, khafadu aswatahum, wote wanateremsha sauti zao, indahu wama yahudduna an-nadhara ilayhi ta'dhiman lahu, walikuwa hawanyanyui macho kumwangalia moja kwa moja mtume. Hadithi ipo katika Sahih Bukhari katika kitabu Shurut, babu shurut fi al-jihad, hadithi ya 2731 mpaka 2732. Na Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anamuelezea namna alivyokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Amr ibn al-As ambaye ni mmoja katika masahaba wa mtume anaeleza yeye alivyokuwa akikaa na mtume ni sahaba. Wama kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuna aliyekuwa wa kwanza mbele katika mapenzi yangu mimi kama mtume wa Mwenyezi Mungu. Wala ajalla fi aini, na aliyekuwa na nafasi na thamani katika macho yangu. Akasema wama kuntu utiqu an amla ainaya minhu ijlalan lahu, nilikuwa siwezi kumwangalia mtume nikamtazama moja kwa moja kwa ajili ya kumheshimu, kuangalia kidogo natazama chini. Walau suiltu an asifahu, kama ningeliombwa nimuelezee mtume ulipomwangalia usoni kwake uliona nini, uso wake una nini? Akasema ma ataktu, nisingeliweza, lianni, kwa sababu mimi lam akun amla ainaya minhu, nilikuwa simwangalie moja kwa moja mtume kwa sababu nilikuwa nikimheshimu sana na kumwogopa sana. Hadithi ipo katika Sahih Muslim katika kitabu al-Iman, hadithi ya 121. Hivi ndivyo wenzetu walivyompenda mtume sallallahu alaihi wasallam na wakamfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kienda katika sura ya 8, Suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuha alladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, atiu Allah wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake, wala tawallu anhu, msimpuuze mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba mtume anatakiwa afuatwe katika kila kubwa na ndogo, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sura An-Nisa sura 4 aya 80, man yuti'ir rasula, atakayemtii mtume faqad ataa Allah, huyo amemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukienda katika sura An-Nur sura 24 aya 54, Allah akasema wa in tuti'uhu Wa in tuti'uhu, ad-damiru yaudu ila aqrab al-madhkur, yani ikiwa mtamtii huyo mtume katika haya anayokuambieni, tahtadu, mtaongoka. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho, muongozo sahihi. Waislamu tutakuwa na nusra, tutapata muongozo sahihi ikiwa tutamtii mtume sallallahu alayhi wasallam. Labda nisimame hapa, kutakuwa kuna swali moja au mawili kwa haya tuliyoweza kuzungumza. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Shekhe kwa darsa lako hilo ambalo kwamba sote tumeelimika kwa kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nasabu yake na historia japo kwa ufupi. Nategemea ndugu zetu wote ambao kwamba wanatupata kwenye line wameweza kuelimika, na insha Allah nawatakia usikivu mwema, na vile vile wawe ni wale ambao kwamba watakaosikia mazuri na kuyafata na mabaya na kuyaacha. Nitakuwa na budi kwanza kuzitoa shukrani nyingi sana kwako Shekhe, ambao kwamba umetuwea mwepesi kuitika wito wetu na kujiunga nasi kwa muda huyu japo mfupi, lakini wenye manufaa makubwa sana. Na vile vile tawashukuru ndugu zangu wasikilizaji wote ambao kwamba wamejumuika nasi kwenye laini za simu, aidha kwenye mitandao ya kijamii, kwa kuweza kupoteza muda wao na si kwa mengine ila kwa kujinufaisha kwa mambo ambayo kwamba yatakayowafaa hapo baadaye, wakati ambapo kwamba hakuna itakalomfaa mtu isipokuwa yale aliyoyatanguliza. Tunamwomba Allah atujalie sote haya ambayo kwamba tunayoyafanya yawe miongoni mwa mema ambayo kwamba tutayatanguliza. Takumbusheni tu ndugu zetu kwamba ndio Sheikh ametupa fursa ndogo ya kuuliza masala kwa wale ambao kwamba watakuwa na masala kulingana na darsa ambalo amelizungumzia, aidha yoyote lolote litakalokuwa linakutatiza ama una usumbufu kwalo. Kama tunavyofahamu simu zote zitasalia kwenye mute, na kwa yule ambaye kwamba ana suala anaweza akatuma ujumbe wake mfupi tuweze kumsomea ama aidha kumfungulia laini yake aulize swala lake. Namba kama kawaida ni 202 262 5134 na vile vile 512 627 7009. Hizo ni namba ambazo kwamba unaweza kutumia ujumbe wako ili tuweze kufungua laini yako na uweze kuuliza swali. Karibuni ndugu zangu, karibuni tuwahi ili tusipoteze muda inshallah. Naam, naona ndugu yangu Msabah ana swali. Ngoja ni ndio, karibu, laini yako iko wazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kwanza natoa shukrani nyingi sana kwa Shekhe kwa ukumbusho wake mzuri siku hii ya leo. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kwa ukumbusho wako huu. Na Shekhe, mimi ni kama nimechanganyikiwa na baadhi ya masuala ambayo yanajitokeza katika umma wa Kiislamu kuhusu swala hili la kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baadhi ya wanavyuoni ni kama, kwa mtazamo wangu, ni kama watuchanganya katika masuala ya kumjua Mtume, kumpenda Mtume na kumfuata Mtume. Mfano, kuna swala la Maulid. Kuna baadhi ya watu kutokana na mapenzi ya Mtume wanasherehekea Maulid. Kuna baadhi ya wengine ambao pia wanasema tunampenda Mtume, tunataka kumfuata, lakini wanapinga swala la Maulid. Sasa sijui shekhe wangu, wewe kutokana na hizi tofauti za wanavyuoni kwa baadhi ya masuala ya Mtume ama ya dini kwa jumla, wewe una mtazamo gani ama una ukumbusho gani ama una mafunzo gani kwetu sisi wasikilizaji wako siku ya leo? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, karibu Sheikh.
Asante. Kusema ukweli kuhusu maulid, neno maulid ni neno la Kiarabu, maana yake ni uzao.
au mazazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda sana kufunga siku ya Jumatatu. Kila siku ya Jumatatu alikuwa anafunga sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakamwambia Rasulullah, kwa nini unafunga? Akasema, dhalika dhaka yaumun wulidtu fihi, hii ndiyo siku niliyozaliwa, wa yaumu bu'ithtu fihi, na ndio siku niliyopewa utume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengine akasema au yaumu nubitu fihi, au ndio siku niliyopewa utume. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapenda kuifunga ile siku kwa sababu ndio siku ambayo amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vizuri kwa Muislamu ili kuihuisha hii siku kuhakikisha kwamba anaifunga hii siku, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Ijumaa tatu. Sasa hiyo ni hadithi ambayo ipo katika vitabu vingi, katika Sahih Bukhari, nadhani katika Sahih Muslim, na kitabu chepesi sana ambacho cha haraka haraka katika Riyadh Salihin. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaifunga hiyo siku. Lakini sasa kuhusu maulidi, kusema ukweli ni kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake kwa kweli hajawahi kusimama kwamba kwa tarehe maalum kuifanya ile siku na akaanza kuiadhimisha. Kwa kweli katika riwaya sahiha haipo, isipokuwa ni jambo ambalo limekuja kufanywa baadaye, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka na katika kuruni mufaddala. Na nadhani sana kitabu ambacho kimekuwa na mchango mkubwa ni Barzanji, ambayo ni kitabu ambacho kimeandikwa na Jaafar ambaye ni mwanachuoni asili yake kutoka katika mji wa Barzanji ambayo ni Irani ya sasa. Na ndio maana ukiangalia ukisoma katika kitabu cha Barzanji, alhamdulillah mimi nimeisoma Barzanji, nimehitimu mara tano, tumesomesha na mashehe wetu na kwenda kuisoma tafsiri yake kwa Sheikh Khalfani Kiumbe pale Ujiji Kigoma na Sheikh Omar Himidi Mkunda, Allah warehemu. Nimesoma sherehe yake inaitwa Madarij Suudi. Ukisoma Barzanji tafsiri yake, kuna baadhi ya mambo ambayo ni sahihi yanayokwenda sawasawa na riwaya sahiha, lakini kuna mambo ambayo mengine siyo sahihi kwa kweli. Sasa yale ambayo si sahihi tuyaache na tusiyafanye, yale ambayo ni sahihi tuyafanye. Kwa hiyo ndio maana mle katika Barzanji kuna baadhi ya vitu ambavyo nadhani ni vizuri kuweza visomeshwe, lakini viwekwe sahihi kwamba maana hili ni kosa. Nitakupa mfano. Kwa mfano anasema wadhahara inda wiladatihi khawariqun wa gharaibun ghaibiyya, yani kuzaliwa kwake Mtume. Ni kweli katika riwayat ni kwamba siku ya kuzaliwa Mtume kulikuwa kuna mambo ya ajabu yalionekana duniani, lakini katika hii anasema waqum min albiladi alajamia. Katika hii wadhahara waqum min albiladi alajamia, na Qum ni katika miji ya Kiajemi. Qum ni mji mkuu katika moja mashuhuri iliyoko Iran. Waqum min albiladi alajamia, na Qum ni katika miji ya Kiajemi. Pale unadhani kwa tunasemaje Sheikh Msabah? Tunasemaje? Tunasemaje? Sallallahu alaihi. Hili ni jambo ambalo kwa kweli sio sahihi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni sahihi. Vipo ukivichunga lazima ukae na shekhe kama hiki bana kimethibiti katika hadithi, lakini hiki bana katika riwaya sahiha hakuna, wala hata katika aya hakuna. Kwa hiyo ukweli ni kwamba maulid kwa kweli inafanywa, lakini kwa kweli kiusahihi ni jambo ambalo yeye mwenyewe katika uhai wake Mtume hakuwahi kulifanya. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, ya Maulid ni mfano mmoja ambao nimeutoa katika mifano mingi ambayo wanavyuoni wametofautiana kwayo. Swali langu lilikuwa ni kwamba kwa haya, kwa sababu sisi tunawafuata wanavyuoni, sisi maamuma ambao hatuna elimu tunawafuata nyie walimu zetu. Kwa yale ambayo mnafautiana nyie kwenu, ambao mmoja anasema ni sahihi, mwingine anasema ni sahihi, sisi wasikilizaji wako wa leo tuchukue mwelekeo gani?
Mwelekeo unaotakiwa kuuchukua uchukue ni kwamba wanasema wanachuoni, idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi inapokuwa sahihi huo ndio mtazamo wangu. Kwa hiyo pale kwenye hadithi sahihi simamo hapo. Sasa kwa wewe inawezekana kulingana na uwezo wako, au inawezekana una ilmu unauliza hilo swali, mimi sikujui sababu sikujui namna ulivyo, inawezekana una ilmu na hivi, lakini ni kwamba ukweli pahala penye hadithi sahihi ndipo unapotakiwa usimame. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kama yeye kwamba yeye kama yeye kwa kweli alikuwa hafanyi. Imebakia ni rai za wanachuoni ambazo na ndio maana ukisoma katika walamma tamma min hamlihi shahran, akaja akasema Jaafar wastahsana alqiyamu inda dhikri maulidihi sharif, wamependekeza wanachuoni utakapotajwa uzazi wake mtukufu, yani watu wasimame. Ndipo pale watu Huwa wanasimama katika mlango wa nne. Kwa hiyo ni kwamba ni jambo ambalo wanachuoni wanatofautiana, lakini kiusahihi ukweli si sahihi, na ni jambo ambalo hatuhitaji kupigana Waislamu, kutukanana. Ni kwamba mwenzangu ushajua sio sahihi, basi liache kama jinsi ilivyo, na huyo ni Muislamu mwenzako, unatakiwa uishi naye vizuri, mjuliane, toleane salamu na mkutane katika mambo ambayo ni ya khairati insha Allah.
Naam, shukran Sheikh, nimekuelewa kwa majibu yako mazuri hayo. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Assalamu alaykum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, shukran Sheikh kwa kujibu swali hili muhimu sana kabisa, na ndugu yetu Bwana Musabbah kwa kuuliza swali lake hilo. Kwa kweli madhhabu sahihi ambayo kwamba Sheikh katukumbusha au katunasihi ni kwamba ni kufata yale ambayo kwamba alikuja nayo mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na swali la kufata latoka kwa ndugu yetu Maalim Acheni Sefu. Karibu, laini yako iko wazi kutoka Arizona, Phoenix, Arizona, Marekani. Karibu.
Asante. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Naam Sheikh, nashukuru sana kwa darasa lako ambalo umetufikishia leo, na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri kwa kila herufi na maneno ambayo uliyotufikishia inshallah.
Ndio. Amin.
Suala langu mimi ni hili, ni lifupi tu ambalo nilifata gisi ulivyotusomesha nasabu Rasulu sallallahu alaihi wasallam, nikakutana kwamba kutokana na uelewa wangu nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama upande wa ubabani na umamani, kutokana na hii nasabu inaonekana kwamba upande wa ubabani na umamani nasabu hizi zinakutana.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ndio.
Ndio swala langu hilo.
Ndio zinakutana. Upande wa ubabani, Mtume sallallahu alaihi wasallama ana, yani kwa mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam ukitoka kwa babu yake wa kwanza ni Mzee Abdul Muttalib, na babu yake wa pili ni Hashim, na babu yake wa tatu ni Abdu Manaf.
Ndio, ndio,
Hapa ni ubabani, naomba usimame hapo.
ndio. Aha.
Halafu ukija kwa mama yake sasa, mama yake anaitwa Amina.
Ndio.
Amina ni mtoto wa Wahab, na Wahab ni mtoto wa Abdu Manaf.
Wahab. Ndio.
Kwa ina maana wanakutana kwa Abdu Manaf, wanakwenda kwa Abdu Manaf, wanakutana kwa Zuhura, wanakutana kwa Kilabu, wanakutana kwa Murra, wanakutana.
Ndio. Asante.
Naam,
Hilo ndio swala langu namba moja. Swala namba mbili ni kwamba mpaka sasa kutokana na historia ambayo umetueleza kwamba Mwenyezi Mungu alikujalia ukaenda hija, ukaenda na umra, ukajaliwa kwa nusra za Allah na baraka zake, ukafika mpaka sehemu alipozaliwa Mtume na pale Maka, ukienda mpaka ndani, ukaingia ndani kabisa, ukapashuhudia.
ndio tena ndani, ndio
Ndio hapa sasa Madina alipokuwa anaishi Mtume sallallahu alaihi wasallama, kinyume na pale alipozikwa Mtume, kinyume na pale alipozikwa Mtume. Je, nyumba lile ambalo Mtume alilokuwa anaishi yemo, kinyume na lile ambalo alipozikwa Mtume, je, nafasi ile bado ipo?
ndio. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama lazima ufahamu kwamba amezaliwa Maka, tuko pamoja hapo.
Ndiyo, tuko pamoja.
Na katika kuzaliwa Maka, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amehama kutoka Maka kwenda Madina, sawa.
Ndiyo, ndiyo.
Na katika kuhama kutoka Maka kwenda Madina ni kwamba aliondoka Maka siku ya Alhamisi, Maka mjini aliondoka Alhamisi, Alhamisi akawa ndani ya pango, Ijumaa ndani ya pango, Ijumaa mosi ndani ya pango, Ijumaa pili ndio akaondoka pale katika ghari Hira, katika ghari Saur, akawa ameondoka pale.
Ndiyo, ndiyo. Ghari Thawr.
Ameingia Kuba siku ya Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu akawa Kuba pale, na Ijumaa nne akawa Kuba, na Ijumatano akabakia Kuba, na Alhamisi akabakia Kuba.
Khair.
Kwa hiyo majira ya saa 2, saa 2, saa 3, saa 4 akaondoka pale Kuba, anakwenda Madina mjini mpaka akafika katika sehemu inaitwa Bani Sani bin Amru.
Ndiyo, ndiyo,
Yani ni kutoka hapo Mtume aliposalia Ijumaa ya kwanza na Kuba ni mita 750.
ndiyo.
Mita 750, ambapo hivi sasa pana msikiti wa Ijumaa. Kwa hiyo pale Kuba zile siku nne alikuwa amekaa katika nyumba ambazo masahaba walikuwa wamepewa pale na baadhi ya wenyeji wa Madina.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama utakuwa umekwenda, umewahi kufika, umewahi kwenda haji, Ukifika Madina katika kwenda kufanya ziara katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nenda Quba.
Ndiyo. Sasa.
Utakapofika Quba, kwa mfano ingekuwa labda umekwenda na mimi, ningekuweza kuonesha kwamba Mtume aliposhuka juu ya farasi wake, ngamia wake, alishuka hapa na ngamia akapiga magoti hapa.
Ndiyo.
Pale ambapo ngamia wa Mtume alipopigwa magoti, hivi sasa ninazungumza na wewe katika Kiswahili Halaqah, pale pahala pana nguzo kubwa sana ndani ya msikiti wa Quba, na ni pahala ambapo ndipo Mtume alishuka pale akaswali rakaa mbili.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mara nyingi mimi ninakwenda Madina, ninapofika pale huwa napata rakaa mbili pale. Kwa hiyo ni pahala ambapo papo, lakini zile nyumba kwa sababu hivi sasa ziko ndani ya msikiti, lakini yani ina maana ni viwanja ambavyo hivi sasa msikiti wa Quba umepanuliwa na ni maeneo ambayo yanajulikana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukija huku alikozikwa Mtume nyumbani kwake sasa, ambako alipokuja kuhama, ni kwamba yale majumba yote ya wakeze Mtume yalikuwa pembezoni mwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hivi sasa msikiti wa Mtume umepanuliwa ni ndani.
Ndiyo. Sallallahu alaihi
Na ndio maana hata nyumba ya Mama Aisha radhiallahu anha alimozikwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hivi sasa ipo ndani, lakini ile nyumba yenyewe ya Mama Aisha, kile chumba kipo ndani ya msikiti, lakini kuingia mle ndani ni shughuli na wala haiwezekani.
wasallam. Sasa. Ndiyo.
Mwaka 93 wakati nasoma Madina, tuliwahi kumuomba mmoja wa walimu wetu ambaye ni muadhini wa msikiti wa Mtume, anaitwa Dr.
Ndiyo.
Omar Hassan Kamal. Sisi wanafunzi kutoka Afrika na kutoka Asia tulimuomba tupate kibali tuingie mle chumbani katika ile nyumba tuone Mtume pako vipi mle ndani, lakini akatuambia siwezi kupata kibali, haitowezekana kuingia mle ndani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi tukawa hatukuweza.
Ndiyo.
Lakini hii ya Maka ambapo Mtume ndipo kitovu chake kilipodondoka nyumbani kwa mzee Abu Talib, mimi mle ndani nimeingia, alhamdulillah, nilikaa kama dakika 20, lakini nilipoingia mle ndani niliambiwa nivue viatu kwa sababu kuna zulia moja zuri sana la kifahari.
Ndiyo. Alhamdulillah.
Yaani mle ndani alipozaliwa Mtume ni marufuku, wamepiga marufuku wenyewe serikali kutembea na viatu, lazima utembee miguu ikiwa wazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Alayhi salatu wassalam.
Ndiyo.
Naam.
Asante sana. Asante sana Sheikh, nashukuru kwa swala hiyo na kwa elimu zaidi ambayo umezidi kunielimisha. Wallahi Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na akuzidishie umri na ilmu, nasi tuweze kupata manufaa kutoka kwako pia. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullah.
Naam, shukran Sheikh kujibu swali hili. Na pia namshukuru Maalim Acheni Sefu kwa swali lake hilo. Naam, swali la kufuata natoka kwa ndugu yangu Bwana Isa kutoka maeneo ya Virginia, Marekani. Line yako iko wazi, karibu karibu Bwana Isa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Fadilatu Sheikh, asabakumullahu khaira aljaza. Nilikuwa niko na suala kuhusu juzi tulikuwa msikitini Sheikh, kuna mwanamke aliinua sauti kumkumbusha imamu akisoma amesahau aya. Wanaume wote hakuna aliyomsaidia imamu. Katika safa za wanawake mwanamke akatoa sauti kumkumbusha imamu mara mbili, na baada ya swala imamu wala hakuligusia hilo.
Ndio.
Sasa haijulikani kama inajuzu mwanamke kumkumbusha imamu ikiwa kama wanaume watakaa kimya na imamu amesahau aya. Swala la kufuatia Sheikh, katika leo kwa mfano, leo matibabu leo yako ghali sana duniani.
Ndio.
Kwa kutaka utibiwe kuna magonjwa mengine mpaka wana mapesa kibao.
Ndio.
Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam palikuwa hakuna hospitali kama ya kileo, vipimo aina tofauti. Ikiwa kama Muislamu utasusia kusema mimi siendi kutibiwa kwa mganga, unakuwa umeua ile akhdhi bil asbab, au unakuwa umeshindwa kufuata kwa kutaka tumfuate Mtume, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hatuna ushahidi kama masahaba walikuwa wanatibiwa vipi au Mtume alikuwa anatibiwa vipi. Kwa ni lazima mpaka Muislamu aende kutibiwa kwa mganga, au unaweza ukatafuta tu akhdhi bil asbab ukatibiwa nyumbani na ukamtegemea Allah akupe shifa ikiwa kama utashindwa kwenda kwa mganga. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaykum.
Assalamu wa rahmatullahi. Naam Sheikh, karibu.
Naam. Asante. Swali lako Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema at-tasfiqu lin-nisa wat-tasbihu lirrijal. Katika moja ya mambo ambayo tumefundishwa, na hapo ndio unakuja umuhimu wa kumjua Mtume. Ukimjua Mtume utamfuata Mtume kwa yale aliyofundisha. Mtume ametufundisha at-tasfiqu lin-nisa, wanawake imam anaposahau kitu wao wanapiga kofi, na ina maana ni kiganja chake cha mkono wa kulia mwanamke atakipiga juu ya mgongo wa mkono wake wa kushoto, kiasi ambacho imamu atasikia. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kusema subhanallah, hiyo haimo. Huyu mwanamke kama alisema kwa kutokujua, kama alikuwa hajui kwamba hilo ni kosa, tunarejea katika aya rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, ni sura ya pili aya 286, kwamba ewe Mola wetu usituandikie madhambi ambayo tumeyafanya kwa kusahau au kwa kutokujua. Na katika Sahih Muslim Mtume anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema amin, kwamba amekubali hilo. Kwa hiyo ina maana kwamba huyo mwanamke alifanya namna hiyo, kama alikuwa anajua amefanya makosa atapata dhambi kwa sababu amefanya kitu ambacho hajaruhusiwa, lakini kama alikuwa hajui hana dhambi. Lakini mwanamume yeye ndo anatakiwa aseme subhanallah, lakini mwanamke atapiga kofi. Kwa hiyo imamu kasikia hakusikia, mwanamke ataendelea kupiga kofi, na imamu akisikia kofi limezidi mle ndani atajua kwamba wanamume wote ndani ya swala hawako hai, aliyoko hai ni mwanamke tu. Kwa hiyo atajua kuna kitu nimesahau. Mwishoni inshallah ataleta sijda sahau, na baada ya kutoa salamu na baada ya zile askari nyiradi za baada ya sala, ni vizuri imamu aweze kutoa maelekezo kwamba hichi kilichotokea Mtume amefundisha nini sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kusema subhanallah, yeye anaruhusiwa kupiga kofi tu. Hiyo ndiyo sheria. Swali la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema tadawu ibadallah, wajitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu, fa inna Allah lam yad'a da'a illa wada'a lahu dawa, Mwenyezi Mungu hajaumba ugonjwa isipokuwa ameuwekea dawa. Kwa hiyo kwa sababu ugonjwa ni dharura, Muislam anatakiwa aende akatibiwe matibabu ambayo ni sahihi. Lakini kwa mfano tunatibiwa hivi sasa na madaktari ambao si Waislamu, lakini unakwenda pale unamueleza kwamba bana, mimi daktari naumwa. Atakuuliza daktari, unaumwa nini? Naumwa kitu fulani, naumwa kitu fulani. Utampa historia, atakupima. Baada ya kukupima atakwambia fanya hivi au tumia dawa hizi au pata kipimo fulani. Baada ya hapo utakuwa umepata dawa. Lakini kwenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda kutibiwa mganga wa kienyeji ama tiba asilia kama wanavyosema siku hizi, kwenda kutibiwa tiba ambayo ni sahihi, akakutibu dawa ambayo hajakupigia ramli, hajafanya shirki, matibabu yake ni sahihi. Lakini ukithibiti kwamba yule mganga wa kienyeji anakutibu kwa shirki, labda anachinja kuku, labda anakata kichwa au anachukua nywele za mtu au anafanya nini, ukaona hivyo, basi yale matibabu itakuwa si sahihi. Ni vizuri kumwomba akutibu matibabu yaliyokuwa mengine. Lakini kwenda hospitali ya aina yoyote, kwenda kutibia ugonjwa wa aina yoyote ni sahihi. Masahaba walijitibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitibiwa kulingana na tiba iliyokuwepo, kwa sababu ndio maana ukirejea katika Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullah ana kitabu kwa Kiarabu kinaitwa At-Tibb an-Nabawi, yani tiba ya utume. Ameorodhesha mle Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani kwamba Waislamu wanatakiwa waweze kujitibu. Wallahu a'lam.
Naam, shukran. Tunashukuru sana Sheikh ajibu maswali yetu, na pia tunamshukuru muulizaji ambaye ni Sheikh Isa Mkiwa kwa kujibu kwa swali lake. Naam, maswali ya kufuata Sheikh wangu yamekuja kupitia text message kwenye simu, naona mengi sana yanatoka upande wa Kanada.
Ndio.
Na swali la kwanza, ndugu yetu kwanza anakutolea salamu na pia nashukuru sana kwa darasa lako la kuhusikana na mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali lake anauliza tarehe 12 Rabiul Awwal au mfungo 6, tunaambiwa kwamba ndiyo tarehe ambayo aliyozaliwa kwayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Swali lake, je, kuna hadithi sahihi ambayo imethibitisha tarehe hiyo? Na ikiwa hakuna tarehe hiyo imetoka wapi? Na Allah kuwekee wepesi kwa kujibu swali hili. Naam, karibu Sheikh.
Ni kwamba ukirejea vitabu vya tarikhi, ukienda katika vitabu vya tarikhi Sira Nabawia Ibn Hisham pamoja na vitabu vingine, utakwenda kukuta kwamba takriban tarehe inayokuwa inatajwa inakuwa ni hiyo, lakini kuna baadhi ya wanachuoni wamekwenda katika khilafu mbalimbali. Nadhani hapa si pake, lakini wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka. Katika mji wa Makka wanasema amezaliwa siku ya Jumatatu, ilikuwa ni tarehe 12, na tarehe 12 wanasema ni sawa na tarehe 20 Aprili, ilikuwa ni mwaka 570. Hii ndiyo historia ambayo wanakuwa wanaieleza, na kuna baadhi ya wanachuoni wengine, kuna baadhi ya riwaya nyingine wanasema mtume amezaliwa Jumada Thani, wengine yani kuna tarehe mbalimbali, lakini ambayo inakuwa inaelezwa sana ni Rabiul Awwal. Inayoelezwa sana ni tarehe 11 kuamkia 12, ndio inakuwa inaelezwa sana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa siku ya Jumatatu tarehe 12, ambayo ni wanasema ilikuwa ni mwaka wa 53 kabla ya kupewa utume, ilikuwa inatimia miaka 53. Ilikuwa ni sawa na tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 570. Wallahu a'lam.
Allahu a'lam. Naam, shukran, nashukuru shekhe kujibu swali hili. Ama swali la kufata, ndugu yetu anasema kwanza anatoa salamu, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Swali langu kwa shekhe ni hili.
Wa alaykum assalam.
Hivi kweli baba na mama wa mtume wataingia motoni? Je, dawa iliwafikia au ujinga wa babu zao wakajikuta wanaabudu masanamu? Uislamu ungewakuta wapi hai, wapo hai, wangesilimu hao? Na mwisho wa swali.
Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na mama yake Mtume, ambaye baba yake Mtume ni Abdullah na mama yake ni Amina. Je, Uislamu ungewakuta? Je, hawa wataingia motoni au hawataingia motoni? Kuingia kwao motoni au kutokuingia kwao motoni, hiyo ilmu anayo Mwenyezi Mungu peke yake, wala sinayo mimi. Mimi naomba niseme Allah ndiye anayejua katika hili. Naomba nisijiingize katika jambo ambalo sina elimu nalo. Allah ndiye anayejua katika hilo, isipokuwa Mtume tu sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumuomba Mwenyezi Mungu aende akazuru kaburi, yani kumuombea mama yake. Mwenyezi Mungu akamkatalia. Akamuomba Mwenyezi Mungu alizuru kaburi la mama yake. Mtume amepata kulizuru kaburi la mama yake mara tatu, na mama yake Mtume amezikwa sehemu moja inaitwa Abwa. Amezikwa sehemu moja inaitwa Abwa, ambapo kwa faida ya swali la muulizaji kutoka Canada, ina maana Abwa ndipo kwa mara ya kwanza katika mwezi huu tulionao, vita ya kwanza Mtume aliyopata kupigana ilitokea pale katika eneo la Abwa. Ilikuwa katika mwaka wa kwanza wa Hijra, na bahati nzuri Makuraishi wamejua wakawa wamekimbia. Kwa hiyo Mtume aliruhusiwa kwenda kumtembelea mama yake kaburi lake na kwenda kulizuru, lakini kumwombea alikataliwa. Lakini je, wataingia motoni? Hawataingia motoni? Hiyo ni elimu ya Mwenyezi Mungu. Je, wangelikuwa hai babu zake, je, wakakutwa na Uislamu, wangesilimu ama wasingesilimu? Elimu hiyo ya kusilimu kwao, kuto kusilimu kwao, mwenye kuijua ni yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ya'lamu al-ghaiba illa Allah, hakuna anayejua elimu ya ghaib isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam, shukran shekhe. Swali la kufata natoka huko huko Kanada, ndugu yetu anasema, anauliza kwamba tunafahamu kuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alimuoa mama yetu Bi Khadija radhiallahu anha akiwa na umri wa miaka 25, kisha Bi Khadija alikuwa na umri wa miaka 40, yani tofauti ya miaka 15.
Sallallahu alayhi wasallam. Naam, ndio,
Vile vile ilikuwa inabaki miaka 15 ili apewe utume. Ina maana aliishi na Bi Khadija zaidi ya miaka 15 kabla ya utume.
ndio.
Je, vipi ndoa yao iliungwa katika sheria gani na vipi ilikuwa? Je, kulikuwepo mashahidi wa ndoa hiyo na mashahidi hao walikuwa kina nani? Naam, mwisho wa swali.
Sawa.
La kihistoria hili.
Ni kweli mkewe Mtume wa kwanza ni Bibi Khadija radhiallahu anha, na Mtume ndio mkewe wa kwanza. Ina maana ni sisi Waislamu tunasema ndio mama yetu mkubwa huyo, Mama Khadija radhiallahu anha. Ni kwamba utaratibu wa ndoa ilivyofanyika wakati wa Mtume ili kumwoa Bibi Khadija, na nataka nikwambie kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ilikuwepo tangu Allah anaiumba dunia.
Uislamu ulikuwepo. Sio kwamba Uislamu amekuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uislamu ulikuwepo, na ndio maana Mtume katika aya mbalimbali alikuwa akiambiwa afate mila ya mzee Ibrahim. Na labda nitakwambia katika urejee, angalia Qur'ani hapo katika sura ya 16 aya ya 23 kama sijakosea, aya 23, Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma auhaina ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa wama kana minal mushrikin, kisha tumekuletea wahi wewe Muhammad, fata mila na utamaduni wa Ibrahim. Ibrahim hakuwa katika washirikina. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na yote hayo aliambiwa afate mila ya mzee Ibrahim ambayo ilikuwa ndio Uislamu wenyewe ambao Mtume alikuja kutufundisha, kwa sababu Ibrahim alikataza kuabudu masanamu na alimwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, na ndio vile vile Ibrahim naye akawa amefuata. Na ndio maana hata katika baadhi ya matendo ya ibada ya haji kama alivyofanya mzee Ibrahim ndivyo na Waislamu ibada ya haji leo tunaifanya. Kwa ni kwamba hilo ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa, ndivyo ilivyofanyika. Utaratibu mwingine ni kwamba wa uchumba, kwamba ilikuwaje? Je, uchumba ilikuwaje? Au mashahidi walikuwaje? Mashahidi ni kwamba katika ndoa, unajua tumezoea sisi kwamba ndoa lazima, yani shahidi lazima aende chumbani kwa bi harusi, aende akamuulize watu wawili, lakini ni kwamba wale wote waliomo msikitini, wale wote huwa ni mashahidi. Wote waliopo msikitini huwa ni mashahidi. Nakupa mfano. Kwa mfano, wewe unafunga ndoa kwenye gari, uko wewe na dereva na shekhe mle ndani. Kitendo cha kufunga ndoa ndani ya gari, shekhe yumo mle ndani anasoma hotuba, wale watu watatu au wanne watano mliomo mle ndani tayari mmeshatosha kuwa shahidi na ndoa ni sahihi. Kwa hiyo utaratibu uliofuatwa wa kuifunga ndoa ya Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni utaratibu ambao uliokuwepo, kwa sababu Uislamu ulikuwepo na mila ya Uislamu ilikuwepo na utamaduni wa Uislamu ulikuwepo, isipokuwa ulikuja kuvurugwa na ibada ya kishirikina na mtu mmoja alikuwa anaitwa Amru ibn Luhai, mtu wa kwanza, Mkuraishi wa kwanza kuingiza masanamu katika mji wa Maka, na alikuwa ameyatoa hapa Sham. Kwa sababu labda nikupe historia, nikukumbushe Muislamu, fahamu kwamba yani madalali wa kwanza, wafanyabiashara wa kwanza wa ibada ya masanamu duniani ni hao wenzetu wanaoitwa Warumi, ambao ndio hao wazungu. Na ndio maana labda hata huko, labda huko Canada, hata hapa Dar es Salaam kwetu, katika ukienda Dar es Salaam, ukienda Nairobi, ukienda Kampala, labda ukienda Demokrasia ya Kongo, ukienda Bujumbura, ukienda Kigali na maeneo mengine. Sasa katika yale mashati ambayo maduka ambayo kunauzwa nguo za kike, nguo za kiume, utakuta kuna yale masanamu, kuna sanamu la mzungu la kiume, sanamu la mzungu wa kike, na unakuta limevishwa shati vizuri, labda suti nini. Ile mila hasa wenzetu walikuwa wanaamini kwamba yale yanaleta baraka. Siku moja nilizungumza na mfanyabiashara mmoja dukani hapa Dar es Salaam. Niliingia dukani kwake, alikuwa ni dada mmoja wa Kiislamu. Nilikuta lile sanamu amelivisha hijabu. Nikamwambia, dada, kwa nini unafanya hivi? Akamwambia, Sheikh Rusaganya, hii inaleta mvuto kwa wanunuzi, wateja kuja kuangalia. Nikamwambia, je, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajapanga wateja waingie humu ndani, hili sanamu linaweza likaleta wateja? Akamwambia, Sheikh, sio kweli, haliwezi likaleta, ni Mungu pekee. Nikamwambia, basi naomba uliondoe. Lakini bahati nzuri yule dada alhamdulillah aliondoa, mpaka leo ni mwaka wa pili sasa ameliondoa, hakuna, na biashara yake inakwenda kama kawaida. Kwa hiyo ni kwamba waasili wa kwanza ni kwamba, kwa hiyo ni kwamba Amr ibn Luhai ndiye alikuja kuvuruga, hatimaye watu wakaacha mila ya Ibrahim. Kwa hiyo mila ya Ibrahim ilikuwepo, na ndio maana hata wale makafiri wa Maka, Makureshi, walikuwa wanaamini yupo Allah. Ndio maana Qur'ani ikasema, wala in sa'altahum man khalaqa al-ardha wa man khalaqa as-samawati wal ardh, ukiwauliza nani aliyeumba mbingu na ardhi, la yaquluna Allah, watakwambia Allah. Kwa hiyo walikuwa wanajua Allah yupo. Kwa hiyo mila, yani ile mafundisho ya mzee Ibrahim, dini ya Ibrahim ambayo ni Uislamu, ilikuwepo, lakini ilikuja ikavurugwa na ibada ya ushirikina ambayo Amr ibn Luhai alikuja akaingiza pale. Kwa hiyo uchumba na ndoa ya Bibi Khadija na Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikwenda kwa mila na desturi ambazo ni za leo, ni za Kiislamu. Wallahu a'lam.
Naam, shukran Sheikh kwa kujibu swali hili. Nataraji kwamba msikilizaji au muulizaji amefaidika na sisi pia wasikilizaji tumefaidika. Naam, Kuna maswala mawili, bali si maswali, ni kutoka kwa ndugu zetu ambao wanakufuata moja kwa moja kutoka Tanzania. Mmoja nafikiri anaitwa Abu Sandala, kama sikutamka neno lake vibaya. Anatufuata kutokea kwenye mtandao wa Mixlr.
Abu nani?
Abu ametumia XANDA, sasa sijui kama ndio jina lake, anasema ni Sandala, sijui ni Sandala au Sandala.
Abu Hanzala.
Naam, Handala na pengine linaandikwa na X, ndio herufi ya kwanza hiyo, Abu inaanzwa na X.
Naam.
Naam, anasema kwamba anatuomba tukufikishie salamu zake Sheikh Hashim, na anasema kwamba anakufuata vyema.
Hamza. Ndio. Yeah.
Atakuona inshallah kwenye Uruba, sijui al-Uruba ni wapi huko yani. Naam.
Okay, kuna kesi ambayo anajua ninapenda kunywa chai sana ni pale.
Sawa sawa. Na pia ndugu yetu Sheikh wetu mpendwa Sheikh Mustafa Songoro pia anasema kwamba asante sana kwa ukumbusho wako. Allah pekee ndiye mwenye mamlaka ya kulipa, na sisi tukiwa ni mashahidi kwa ibada hii ulizo.
Yeah.
Langu ni hili: upi umuhimu wa kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Na pia anatufuata kutoka Tanzania kupitia Mixlr, mtandao ambao tunatumia kuperusha mawaidha haya ulimwengu mzima. Naam, karibu Sheikh.
Ni upi umuhimu wa kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah na malaika wake anamtakia rehma na amani Mtume sallallahu, yani wanamuombea maghfira, na nyinyi mlio muamini Mwenyezi Mungu mtakieni rehma na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa, ni jambo la kwanza ambalo anatakiwa umuhimu wa kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu asipomsalia Mtume basi kwa kweli anakuwa huyu bado hajampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda ni kusomea hadithi ambayo nilionayo sasa hivi. Hadithi hii ipo katika Sunan Abi Daud, kitabu Salah, babu fi thawabi tasbih, na katika Sunan Tirmidhi, kitabu Da'awat, babu ud'u tujab. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Fudala ibn Ubaidi anasema hivi: samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi. Siku moja Mtume alimsikia mtu anaomba, alimsikia mtu mmoja msikitini pale anaomba dua yake. Walam yahmadillah ta'ala, hakusema alhamdulillah, walam yusalli ala nabii, na hakumsalia Mtume katika kuomba kwake dua. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia yule bwana, ajila hadha, huyu bwana amekuwa na haraka sana kuomba dua. Thumma da'ahu qala rawi au lighairihi, Mtume akamwambia hebu niitieni. Alipoitwa yule bwana, Mtume akampa maelekezo, na huyu Fudala anasikia, akamwambia idha salla ahadukum, atakapoomba dua mmoja wenu nyinyi Waislamu, falyabda bitahmidi rabbihi subhanahu wassanai alayhi, aanze kusema alhamdulillahi rabbil alamin, thumma yusalli ala nabii, kisha amsalie Mtume, thumma yad'u ba'du bima shaa, kisha aombe baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kile anachotaka. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kabla ya kuomba dua kwanza aseme alhamdulillahi rabbil alamin, kisha aseme Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Katika moja ya mambo ambayo tumepoteza ni hii ya kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema raghima anfu rajulin dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Qala ahlu al-ilm raghima anfu ay lasiqa bit-turab, wal jumlatu kinayatu an adh-dhulli wal-haqara wal-khusran. Yani Mtume amesema raghima anf, yani limepata hasara pua la mtu. Maana yake ni kwamba huyu mtu ana hasara sana sana. Dhukirtu indahu, mimi Mtume Muhammad nimetajwa mbele yake Muhammad, falam yusalli alayya, akawa hakusema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Hadith katika Sunan Tirmidhi, kitabu Abwab ad-Da'awat, babu qawli Rasulillah raghma anfu rajulin Ni hadithi ya 3539. Na tunatakiwa tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatakiwa tumsalie popote pale alipo. Akasema katika hadithi nyingine, ma min ahadin yusallimu alayya, hapana muislamu yeyote, mwanamume mwanamke, kijana, mtu mzima, atakayenitolea salamu, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah hunirejeshea roho yangu, hata arudda alayhi salama, mpaka nimrejeshee na mimi ile salamu. Rawahu Abu Daud biisnadin sahih. Kwa ina maana hapa tunapata fundisho kwamba annabiyu hayyun fi qabrihi yarudu salama ala kulli man yusallimu alayhi, kwamba mtume yupo hai kaburini mwake, anamjibu kila mtu anayemtolea salamu. Kwa hiyo kumsalia mtume kuna fadhila kubwa sana. Tusipomsalia mtume tumsalie nani? Tusipomtaja mtume tumtaje nani? Na mtume akasema albakhilu man dhukirtu indahu falam yusalli alayya. Ni hadithi anaisimulia Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Mtume anasema albakhilu, bakhili, man ni Muislamu ambaye dhukirtu indahu, mimi Muislamu, mimi mtume nimetaja mbele yake, falam yusalli alayya, akawa hakunisalia mimi. Hadithun hasanun sahih, kama anavyosema Imamu Tirmidhi, kama ilivyokuwa kawaida yake. Kwa hiyo ni kwamba kumsalia mtume kuna fadhila kubwa sana, kuna fadhila kubwa sana, kuna tena nasisitiza sana, hasa katika siku ya Ijumaa, hasa kwa wasikilizaji wangu mliopo katika Kiswahili Halaqah, popote pale mlipo katika European country, nataka kuwaambia hadithi ya Aus ibn Aus radiyallahu anhu qala qala Rasulullah, mtume amesema hivi, inna min afdali ayyamikum, hakika katika masiku yenu yaliyokuwa bora kwa wiki, yauma aljumaa, ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo faakthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni kwa wingi sana kuniswalia mimi mtume. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, sala zenu zote mnaponiswalia mimi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, zinanifikia na ninaoneshwa. Wakamwambia masahaba, ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, wa kaifa tu'radu salatuna alayhi, zitafikishwa vipi swala zetu na uzijue? Wakad aramta, fi riwaya wakad talita, utakuwa tayari umeshaoza, utawezaje kutujua ya Rasulullah? Qala, mtume akasema, inna Allah harrama ala al-ardi ajsad al-anbiya, hakika Allah ameipiga marufuku ardhi yoyote alipozikwa mtume wa Allah kuozesha au kunukisha mwili wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Rawahu Abu Daud bi isnad sahih fi sunani fi kitab as-salah babu fadl yawm al-jum'a wa laylat al-jum'a. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba salatu ala nabi ni kubwa, ina uzito sana. Naomba wasikilizaji wangu wa Kiswahili Halaqah kuanzia leo waende huku wakitembea Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na salatu ala nabii, wasikilizaji wangu wa Kiswahili Halaqah, ina siri kubwa, ina siri kubwa sana. Huwezi kuijua siri ya salatu ala nabii mpaka utakapokuwa unadumu nayo kila siku, utaiona siri yake, kisha unaweza kusema, nasema Sheikh Rusaganya amenipa faida kubwa sana. Wallahu a'lam.
Allahu a'lam. Naam Sheikh, shukran. Hapo hapo Sheikh, napenda labda swali la nyongeza ni kwamba ni hukumu gani ya kumsalia mtume kwenye kikao kimoja kama hichi kikao? Je, kumsalia ni faradhi kumsalia mtume anapotajwa mara ya kwanza, au ni mara ngapi ambayo unahitajika kumsalia mtume, na ni hukumu gani kwa Muislamu kumsalia mtume kwenye kikao kimoja?
Ukirejea katika Sahih Muslim katika kitabu Abwab as-Salah, babu ma jaa fi fadli salati ala nabii, Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi anasimulia Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah, hu sahaba alimsikia mtume anasema hivi, man salla alayya salatan, atakayenisalia mimi mara moja, akasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad mara moja, sallallahu alayhi biha ashara, Allah naye atamsalia mara 10. Kwa hiyo ukimsalia mtume mara mbili, Allah utakuwa umesaliwa na Mwenyezi Mungu mara 20. Ukimsalia mara tatu, Allah atakuwa amekusalia mara 30. Kwa hiyo ukimsalia mara nne, Allah anakusalia mara 40. Kwa hiyo maana hiyo ni kikao kimoja. Ina maana hata kama utatembea unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, Allah anakusalia mara 10 na malaika wanakusalia 10. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kikao kimoja au vikao viwili, kila utakapokuwa umekumbuka. Ndio maana baadhi ya watu wengine nimepata kuwasikia Kuna mtu mwingine hata kwa mfano kama anakumbuka kitu mmezungumza, labda mtu mwingine anasema hili jambo nimesahau. Kuna mwingine akisahau kitu anasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ina maana anamuomba Mwenyezi Mungu aweze kumkumbusha kupitia sala ya Mtume. Kwa hiyo sala ya Mtume, wana halaka ya Kiswahili, ina fadhila kubwa kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na kuombeni popote pale mlipo, mliopo United States, mliopo Canada, mliopo wapi na waliopo Tanzania, muweze kushikamana na salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam.
Naam, shukran, shukran. Nataraji kwamba sote tutatekeleza hayo au ukumbusho kabisa, una faida nyingi sana kwetu Waislamu. Naam, swali la kufata ndugu yetu anauliza kuhusikana na Mayahudi ambao kwamba walikuwa Maka. Nafikiri ndugu yetu labda waliokuwa Madina, asili yao ni kutoka sehemu gani? Na je, walikuwa wanaongea lugha nyingine kinyume na lugha ya Kiarabu? Mwisho wa swali.
Mayahudi waliokuwa wanaishi Madina yalikuwa karibuni makabila 12. Wale kuna makabila yalikuwa yanaitwa Bani Quraiza na Bani Nadhir na Banu Kainuqa. Wale asili yao wametoka Israeli, wakaingia Yaman, na walipoingia Yaman wakaja katika kuhama kwao, wakaja wakaingia Madina. Walipofika Madina, wakati huo Madina ilikuwa inaitwa Yathrib. Ni katika mwaka 300 baada ya Mtume Isa kuzaliwa, mwaka wa 300, kipindi ambacho mfalme Titus alipokuwa anatawala. Walifanya ukorofi na jeuri kwa mfalme, hatimaye akawaadhibu kama walivyokuwa Mayahudi wakorofi, akawaadhibu. Wengine walichomwa kwa mipira ya moto, wakawa wamekimbia. Walipokimbia wakawa maeneo mengi sana duniani. Miongoni mwao ni kwamba katika kutembea tembea wakaja wakaingia Yaman, kutoka Yaman wakaja wakafika hapa Yathrib, Madina. Walipofika pale wakawakuta hawa Aus na Khazraj wameshafika pale, na hawa Mayahudi kuingia kwao ndiko kulikosababisha Aus na Khazraj walipigana kwa muda wa miaka 20, na walikuwa wanawachonganisha katika njia ya biashara na katika njia ya mifugo. Walichonganisha sana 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 sana, hatimaye wakaingia pahala Madina, wakashika masoko yote ya biashara wao. Kama tungelikuwa Madina, ningeliweza kuwapeleka pahala ambapo kulikuwa kuna soko la Bani Quraiza, ambapo hivi sasa lile soko wakati Mtume baada ya kuondoa walifukuzwa pale, pahala pana msikiti unaitwa Masjid Bilal. Ningeweza kukuambia msikiti upo hapa, kwa sababu mashaallah siwezi kuisifu nafsi yangu, lakini maeneo ya historia ya Maka na Madina yale yaliyopo karibu, ninaweza nikakupeleka sehemu moja baada ya moja, nikakwambia hapa ilikuwa hivi, hapa ilikuwa hivi. Kwa hiyo ningeweza kukupeleka. Kwa hiyo ni kwamba wale asili yao ndiko walikotokea, lakini wakati wa Umar akawaambia sitaki kumuona Yahudi yoyote katika bara ya Waarabu, mtaondoka mkipenda msipende. Akawa amewafukuza radhiyallahu anhu.
Naam, shukran Sheikh, ujibu swali hili, anakujaza kila la kheri. Maswali ambayo yanabaki ni nafikiri maswali mawili au matatu ambayo yamekuja upande wa text message, lakini Sheikh, nafikiri muda wako huko wa maghrib labda umesogea, sijui kama tumalizia maswali haya au mwache Sheikh pate kupumzika insha Allah.
Pamoja na kuwa ni kwamba naomba hayo maswali matatu kwa sababu magharibi ndio pameadhiniwa. Naomba ili na wao hao wasikilizaji tuwape haki yao maswali matatu, lakini ningewaomba maswali mengine yasiongezwe, ili yasiongezwe, lakini hayo matatu tuyape haki yao inshallah.
Naam. Naam, naam. Inshallah. Tunashukuru sana Sheikh kwa kutupa muda zaidi. Basi swali la kwanza ambalo limebaki ni swali likuhusikana na waadhini wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni wangapi na ni yapi majina yao? Sallallahu, naam, radiyallahu anhu.
Muadhini ninayemkumbuka wa kwanza ni Bilal ibn Abi Rabah, ambaye asili yake ni mtu kutoka Afrika, Ethiopia. Wa pili ni Ibn Umm Maktum, Abdullah ibn Umm Maktum, na watatu alikuwa anaitwa Abu Mahdhura. Abu Mahdhura huyu mmoja alikuwa ni mlemavu wa macho, Ibn Umm Maktum, lakini hawa wawili walikuwa wanaona. Hawa ndio ninaowakumbuka. Na mwishoni Bilal alikwenda akafia Sham, Syria, ndiko alikokwenda kufia. Lakini alipohamia kule Syria Siku moja aliwahi kuota wakati wa khilafa ya Umar, Mtume alimjia katika ndoto akamwambia, ya Bilal, ya Bilal, ewe Bilal, mbona umenitenga? Bilal ilipofika salatu alfajr akaswali. Baada hapo akaanza safari kutoka Sham mpaka kufika Madina. Alipofika Madina, akaingia Madina, akaenda kwa Umar, wakasalimiana siku nyingi, miaka mingi. Akamwambia, hebu tukumbushe adhana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bilal alikataa kidogo, lakini baadaye alikuja akaadhini. Alipokuja kuadhini Bilal, watoto, akina mama, watu wazima, watu wote walikuja kuzunguka msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakidhani Mtume amerudi kuwa hai. Mji mzima wa Madina ulilia wote wote, na hakumaliza adhana Bilal, hakumaliza adhana, aliishia ashhadu anna Muhammadan rasulullah, akakaa chini. Paliposwaliwa adhana, baada ya kuswaliwa, Bilali aliondoka usiku kimya kimya, hakurudi tena mpaka akafia Sham radiyallahu anhu. Hao ndio ninaowakumbuka, wallahu a'lam.
Subhanallah, hiyo ilikuwa ni mandhari kabisa ya kusisimua kabisa. Allah, alhamdulillah. Naam, swali la kufuata ndugu yetu anauliza ikiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam apewa utume akiwa na umri wa miaka 40, je, hicho kipindi cha miaka 39 kabla ya kupewa utume alikuwa anaabudu katika mila gani?
Ndio katika naam, kwanza lazima wafahamu kama watakuwa wamepata kusikia mashehe mbalimbali katika miji mbalimbali, katika misikiti mbalimbali, kwamba Mtume kana yataabad fi ghari Hira, Mtume alikuwa akifanya ibada aliyokuwa akifanya ambayo alikuwa bado hajapata mwongozo, ni kwamba alikuwa akifikiria kwamba atawaokoa vipi watu wa Maka, kwa sababu kutoka pale mkwao Maka Mtume alipozaliwa mpaka kwenda katika Jabal Hira ni kilomita 4.5. Kwa hiyo Mtume alikuwa anakwenda na kurudi. Kwa hiyo ni kwamba alikuwa akienda kule kwa sababu Maka wakati huo ilikuwa imechafuka, imejaa pombe, imejaa kamari, kulikuwa kuna mabinti kazi yao kama hali ilivyokuwa hivi sasa ya kijahilia hivi sasa. Kwa hiyo Mtume ilikuwa inamsumbua sana, namna gani alikuwa anaondoka zake pale, hataki kushuhudia ile hali, anashinda kule Jabal Hira, namna gani anaweza, yani njia gani anaweza, alikuwa anafanya, yani alikuwa anatumia muda mrefu, 99% mawazo, yani anafikiria namna gani anaweza akapata mwongozo wa kuweza kuwaongoza. Hatimaye Mwenyezi Mungu katika mwaka wa 40 akawa amemteremshia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kwamba ili waongoze hao kwanza lazima usome, sababu huwezi kuwa kiongozi sahihi kama huna elimu. Kwanza usome, ukishasoma halafu uweze kufanya kazi wakati ukiwa na taaluma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ule alikuwa anafanya ibada ya taabud, yani alikuwa anafikiria sana ule ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam, swali la mwisho kabisa katika mlolongo wa maswali yetu ambayo tulikuwa tumepokea kwa wasikilizaji, ndugu yetu anauliza majina ya mashairi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni majina gani? Majina ya mashairi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kama wapo ya.
Wale ambao walikuwa wakimsomea mashairi,
Naam.
ninayemkumbuka haraka sana ni Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu. Hassan ibn Thabit ambaye ameishi umri wa miaka 100 na ameishi umri wa miaka 160 radiyallahu anhu, kwa sababu katika jahilia ameishi miaka 60 na katika Uislamu baada ya kusilimu akaishi miaka 60, amefariki miaka 60 ya mwisho. Kwa hiyo ni jumla ni miaka 160. Ni Hassan ibn Thabit radiyallahu anhu.
Hassan bin Thabit. Naam. Basi hapa
Hassan anaitwa Hassan, sio Hasan.
Hassan, yes, Hassan bin Thabit.
Naam.
Naam, radiyallahu anhu. Basi nataraji kwamba muulizaji amefahamu sahaba huyo anaitwa ni Hassan bin Thabit, ndiyo ambaye kwamba shekhe anamfahamu kwa sasa.
Radiyallahu anhu. Naam. Naam.
Kwa hiyo nataraji kwamba sote inshallah tumemfahamu sahaba huo na miongoni tu kumjua sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi hapa ndio tunaishia maswali yetu, na kwa niaba ya wasikilizaji wote na uongozi wa Kiswahili Halaqah tunatoa shukurani za dhati kwako shekhe kwa kujitolea muda wako na pia Kuitika wito wetu kwa kweli, kwa wito wetu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na pia tunakuombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke haya yote katika mizani ya hasanati yako siku hiyo ambayo kwamba hakuna lolote ambayo itamfaa mwanadamu isipokuwa ule ambaye atamjia Mwenyezi Mungu na kalbun salim, na nyoyo ilikuwa salimika kabisa yani. Kwa hiyo Allah akujaze kila la kheri shekhe wetu, hakujaze akulipe kila la kheri kwenye haya yote ambayo umetufikishia siku hii ya leo.
Amin. Amin. Amin inshallah.
Basi insha Allah.
Na mimi ninawatakia kila la kheri inshallah, na Mwenyezi Mungu atufutie madhambi yetu sote, na mimi ninamuomba Mwenyezi Mungu inshallah wale wote ambao wamekaa kusikiliza katika Kiswahili Halaqah atufutie madhambi na awafanyie wepesi wa kazi zao inshallah, awaongezee baraka katika kipato chao, na inshallah Mwenyezi Mungu wale ambao ni wagonjwa, Allah walioko wagonjwa katika nyinyi na katika sisi huko, Allah awape afya njema na awarejeshe katika familia zao huko wakiwa salama inshallah, ili waweze kuishi salama inshallah.
Naam. Amina. Amina. Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu atukutanishe.
Amina.
Mimi ninasema wakati wowote, saa yoyote mnatakiwa niambie, kwa sababu hii ndio kazi yangu ambayo nimefanyia first degree Madina University. Kwa hiyo ni kazi yangu ambayo ndio profession yangu inshallah.
Naam.
Msio na wasiwasi, anytime mnatakiwa nijulishe tu inshallah.
Inshallah, bila shaka tutafanya hivyo. Kweli faida ambayo unazitoa ni kubwa na ni nyingi sana. Nataraji tutafaidika sana kabisa mara ijayo insha Allah. Tutafahamishana kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.